Siku nililia, nikaficha maumivu, lakini alfajiri ilileta tumaini jipya. Nimejifunza kuwa maisha ni safari, na mwisho wa subira huzaa furaha. Nikisikia sauti ya moyo wangu, najua bado kuna sababu.
Vipi, mbona uko katika hali hiyo? Kuna tatizo?
Tatizo lipo bro.
Tatizo gani hilo ambalo linakufanya unakuwa katika hali hiyo?
Husna.
Husna? Amefanya nini Husna?
Wili. Husna sasa hivi kabadilika sana. Yaani hanipendi. Sio Husna nilokuwa namjua mimi tangia awali. Yaani nafikiria sijui shida ni nini. Na nahisi kapata sijui mtu ambaye anampa sijui kitu gani ambacho kwangu hapati. Yaani ananijibu majibu ambayo yanaonyesha dhahiri kapata mwanaume mwingine. Aliyakuwa mimi kwangu ni maumivu makali kinoma brother.
Lakini hayo si ni mambo ambayo mnaweza mkakaa mkazungumza.
Hatua tuliofikia sio hatua ya kuzungumza tena tukaelewana. Kwa sababu yani inaonyesha dhahiri mwanaume aliyempata anamnogesha sijui kuzidi mimi. Ila brother naumia sana. Kwa hiyo ni siwezi kulifumbia macho. Sure, I'm telling you.
Usiseme hivyo Kisoda. Changamoto kwenye mapenzi zipo. Jaribu kuzungumza naye, huenda mkapata suluhu yakaisha.
Na kingine, nikimjua huyo jamaa, yani natamani nikutane naye face to face, mtu be tamuonyesha wanaume wangu.